Mtazamaji wa TBC Online, mchezo wa ligi kuu kandanda Tanzania bara kati ya Azam FC na Simba umetamatika raundi ya 33, mchezo wa majira ya saa 1 za usiku uwanja wa Azam Complex. Simba moja Azam moja, Azam akitangulia kufunga bao lakini Simba wakisawazisha kipindi cha pili. Mchezo ulikuwaje tukianza dakika 45 za kwanza, Mwalimu Kashasha?
Asante sana timu Goa na TBC Online kwa ujumla wake, squad nzima. Mechi ilikuwa ni nzuri mno. Awali watu walifikiria kwamba kutokana na tayari bingwa kumeshapatikana, huenda mechi ingekuwa ni ya kurelax na watu wangecheza kwa kuenjoy, na tulivyoona vikosi walivyoingia tukahisi kwamba labda Simba kama hii mechi alikuwa ameichukulia labda nyepesi ama kirahisi, lakini kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda na baada ya Azam kuonekana amedhibiti pambano vizuri kutokana na mpango kazi waliokuja nao, kwa maana kwamba kwa wanaruhusu sana midfield ya Simba icheze, lakini pia wakawa wanajaribu kucheza kwa maana ya effort kuweka mipira mbele, wakiwa wanacheza kwa kasi zaidi na wakiwa wanajaribu kuwanyima Simba kucheza mipira ya kwa waliozoea taratibu. Na tofauti kubwa iliyojitokeza ni kwamba Azam walikuwa wanacheza ground football, Simba wanacheza ground football, lakini Simba walikuwa wanashambulia kwa kasi zaidi, wakati Azam walikuwa wanapata mipira, lakini pace yao au kasi yao kwenda kwenye kumalizia mipira haikuwa ya kutosha sana. Kwa hiyo dakika 45 za kwanza zimetamatika, Azam akiwa mbele bao moja na Simba akiwa anajaribu kurudisha lile bao, lakini mawasiliano kule idara ya mbele hayakuwa mazuri sana, na mwisho wa siku ikaonekana kama Azam wanacheza vizuri zaidi kwenye flank zote mbili, kulia na kushoto, tofauti na Simba ambao walikuwa wanaonekana kutumia flank moja zaidi ya upande wa kulia, kwa maana wing ya kulia. Kiduchu David Kameta alikuwa na overlap vizuri na ndiye alikuwa anahusika sana kwenye kupiga cross, semi volley na Leon passes kwenda kwenye final third, lakini Boko hakuwa anaweza kumalizia mipira na Meddie Kagere, ingawa walikuwa wanajaribu kwenda deep kuipress back line ya Azam. Kwa hiyo kwa ujumla ilikuwa ni mechi moja nzuri sana ambayo imeonyesha ushindani wa kutosha, na mpaka kwenda mwisho tukagundua kwamba mwalimu akawa wa Simba amebaini, mwalimu akawa amebaini kwamba mechi ni ngumu, kwa hiyo akafanya substitutions ambazo zilikuwa zinajaribu kuifanya Simba ije mchezoni, na mwisho wa siku wakafanikiwa kudraw ili pambano baada ya kuingiza Larry Bwalya na kuingiza washambuliaji watatu maalum ambao wenyewe typically ni washambuliaji, Meddie Kagere, Kopa Shimba Mugalu pamoja na John Bocco Diba, ambao wawili hao walianza, Medi na Boko walianza, lakini baadaye akamleta Medi na akamleta Kopa Mugalu makusudi kwa ajili ya kushambulia. Baada ya kuona midfield yake ilikuwa inazidiwa, akamtoa Rwanga, akamuingiza Nyoni na akamleta Larry Bwalya ambaye ameongeza ubunifu sana kiasi kwamba mpaka pambano linamalizika muda mwingi mpira ulikuwa unacheza kwenye lango la Azam.
Kwa tafsiri hiyo, Mwalimu Kashasha, naweza kusema kocha wa Simba Didier Gomes alianza kwa kuidharau Azam, kikosi ambacho alianza nacho.
Nafikiri hiyo ni wazi kwa sababu wale 11 possible watu wazoea hakuja nao. Unaweza ukaona kuanzia nyuma amecheza Joash Onyango peke yake, lakini fullback zote ni wachezaji ambao mara nyingi walikuwa akicheza. Kennedy Juma alikuwa anaingia mara moja moja. Kwa hiyo ni kama aliona hii mechi ingekuwa nyepesi, lakini akagundua Azam walikuwa wako determined, walikuwa wako serious, na baadaye wakapata bao na mashambulizi yalikuwa ni mengi sana kwa upande wake, anashambuliwa. Akaona abadilishe ile timu. Kwa hiyo mentality na mindset ya coach wa Simba ikaonekana kwamba hii ni mechi ya kiushindani. Kwa hiyo lazima tushindane ili tusidhalilike na tusifungwe bao. Sisi ni mabingwa already, lakini tunahitaji kulinda heshima na brand ya Simba. Kwa hiyo akaamua kuweka watu na mwisho wa siku wamedraw.
Kipindi cha pili, dakika za mwisho za la salama ameonekana kukwatuliwa, alikuwa ni Ayubu Ruben Lianga yule kwenye lango la timu ya Azam FC, nafikiri ilikuwa ni Gadiel Michael alimkwatua.
Naam, kwenye penalty box. Yeah.
Ile unaizungumziaje? Ilikuwa ni penalty au sio penalty?
Of course mimi niliona kama penalty kwa sababu amechezewa rough kutokea nyuma na alikuwa ameshaingia kwenye penalty box, kwenye possible angle of scoring. Kwa hiyo amenyimwa advantage ya kwenda kuscore, japo na mwenyewe amechelewa, amedribble ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kama angekuwa ni striker mzuri, clinical finisher, alipochukua ya kwanza akagusa touch ya pili, alikuwa anatakiwa aachie ule mpira, alilize, apige golini. Lakini kwa ujumla mwamuzi baada ya kapeto, umeona uwanja mzima jinsi ulivyolalamika kutokana na namna maamuzi aliyoyafanya mwamuzi. Lakini all in all tumwachie yeye, lakini kwa ujumla inaonekana kama ni penalty obvious kwa sababu amechezewa rafu kutoka nyuma.
Tumzungumzie, tumalize na kijana Wilbroad Maseke ambaye ameaminiwa leo katika kikosi cha Azam FC. Hajacheza mechi kubwa na kuna mechi pia za ligi kuu hajaonekana kabisa, lakini leo mechi kubwa ya Simba anacheza. Kiwango chake kilikuwaje dakika 90?
Kiwango kizuri ukizingatia ni kijana mdogo ametoka timu B na ameaminiwa kwenye mechi kubwa ya Simba na Azam. Unapozungumza Azam na Simba kwenye soka la Tanzania, unazungumza nembo ya mpira wa nchi hii. Ni miongoni mwa timu kubwa ambazo zina mchanganyiko mkubwa wa wachezaji wazuri wazawa, lakini na wachezaji wazuri wa kigeni. Kwa hiyo amedaka vizuri mwanzo mwisho. Goli alilofungwa ilikuwa ni miscommunication, mawasiliano hafifu kati yake na walinzi wake. Imepigwa cross na David Kameta Kiduchu kutoka upande wa mashariki, ikaja inaelea pale, akaipiga kichwa Boko, mpira ukaenda pembeni, akamkuta Meddie Kagere akaflash kamba, lakini hapakuwa na mlinzi mwingine ambaye alishanyanyuka kwenda kufanya ulinzi kwenye goli la Azam. Kwa hiyo ilikuwa ni goli ambalo limetokana na uzembe na ulinzi mbovu wa mawasiliano kati ya beki pamoja na goalkeeper. Otherwise bwana mdogo kama ataendelea kuaminiwa ni hazina ya nchi na tunaweza tukamtumainia kama taifa, akalisaidia taifa baadaye kwenye timu ya taifa na hata kwenye vilabu ambavyo atajaliwa kupewa kandarasi.
Ni uchambuzi wa kina kutoka kwa mchambuzi wa soka kandanda aliyetukuka kama Mteogenes Alex Kashasha, mzee wa Sports Facts. Mara baada ya dakika 90 za mchezo wa ligi kuu kati ya Simba na Azam FC, mchezo ukitamatika kwa dakika 90, Azam moja wenyeji Simba moja. Mimi ni Tingi Mugoa na hii ni TBC Online.